Ndio maana nilikwambia jana madhara ya kuishi na mtu mwenye nini? Kisirani. Yaani mwenye hasira za kublock watu wakati wote tu, anavunja, anasema yani kuanzia leo mimi na wewe basi. Mimi na nilikwambia jana, ili kisirani kioperate ndani yako, kazi ya kwanza ambayo kinafanya ni kukupa ujasiri. Unaitwa ujasiri feki. Ndio maana watu wenye kisirani wana maneno fulani ambayo hayakosekani ndani yake. Unamsikia tu I don't care, mimi sijali. Halafu utasikia mimi sitakagi uzembe, mimi sitakagi watu hawaeleweki, mimi, yani anatumia mimi mimi. Na wakati mwingine kisirani kinampeleka ajione kama mtu wa kiroho sana. Umewahi kukutana na mtu anasema mimi hata nikikosana na ulimwengu mzima nibaki na Mungu? Si unaweza ukafikiri ni mtu wa kiroho sana, kwamba amechagua baki na nani? Lakini hakuna mpagani kama huyo, kwa sababu hii dunia mbali na kwamba imekuwa controlled na Mungu, lakini anatumia watu. Ukisikia watu wanasema huyu ni mtumishi, anatumikia nani? Kwani hapa mimi namfanyia semina Mungu? Sina kufundisha wewe. Amen. Kwani walioniendesha kutoka Nairobi mpaka hapa ni Mungu aliendesha? Si ni mtu? Yaani Mungu anatumia watu. Amen. Sasa ukiwapoteza hao watu, hata huyo Mungu hawezi kukutumia, kwa sababu yeye hashuki, yeye direct ana operate kupitia watu. Unanisikia? Kwani wakati mwingine watu wakikusaidia, si unasema namshukuru Mungu amenifungulia milango, lakini aliyefungua milango ni nani? Si kupitia watu. Mwangalie jirani yako kwa jicho la ukali. Ukinipoteza, hata huyo Mungu mwenyewe umempoteza. Kwa sababu ana operate kupitia sisi. Amen. Leo tunabarikiwa na mtumishi wa Mungu mkubwa hapa, si ndio? Na sasa Mungu asingeshuka yeye kuimba, anaimba kupitia Solomoni. Unanisikia? Unajua kuna ujinga fulani shetani anaweka kwenye vichwa vya watu, akisha ujaza na wewe ukajaa, unapoteza vitu vingi vya msingi kwa sababu ya hasira za kijinga. Ngoja nikwambie, kuna Kiingereza fulani mnakitamka sana hapa Kenya. Mnasema Mungu anaandaa watu wa kukufikisha kwenye hatima yako. Mnasemaje? Eh? Mbona wewe mwenyewe mnakimung'unya, kumbe hata nyinyi hamkijui? Kwa hiyo kuna watu ambao ni helper, si ndio? Wa kukufikisha mahali fulani. Kwa mfano hii dunia inaitwa dunia ya makaratasi. Ni dunia ya nini? Ya makaratasi. Chochote unachotaka kufanya, makaratasi yanahusika. Ukitaka kwenda Ulaya, makaratasi yatahusika. Ukitaka si kwenda wapi, makaratasi yatahusika. Ni majina tu ya makaratasi yatatofautiana. Kuna karatasi inaitwa pesa, kuna karatasi inaitwa fomu, kuna karatasi inaitwa visa, kuna karatasi. Lakini hayo makaratasi ili yawe na thamani lazima yapite kwenye mikono ya watu. Kuna watu wasipoweka signature hutoki. Na unakuta kama mtu kenyewe hata elimu umekazidi, pesa umekazidi, lakini kamekuzidi signature ambayo kasipoanguka hapo hutoboi. Watu watakuuliza unataka kupita hapa? Fulani ameweka hapo signature. Ha, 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 rudi. Kwa ndio maana ongea na watu ufike mbali. Amen. Nataka kufundisha leo, ukisoma kitabu kile, ile waraka kwa Waebrania, waraka ambao mwandishi ameficha ficha jina lake. Sisi hatuna shida naye, tuna shida na alichoandika. Amen. Waraka kwa Waebrania, kuna mistari pale usipoielewa itakusumbua. Mlango ule wa 12 mstari ule wa 14, Ambayo tumeimba sana, kina Solomoni umetungia nyimbo. Ule mstari unasema umeshafika? Nimesema waraka Waibrania. Ibrania kwa Kiingereza mnasemaje? Hiyo hiyo. Maana wengine tulishawacha, wanaanza kutafuta kwenye Agano la Kale. Wanasema labda kiko Agano la Kale. Ni hiyo hiyo. Mlango ule wa 10 na ngapi? 12 mstari wa 14. Sikiliza. Hii sentensi ngumu sana. Usipoielewa ngumu sana, inahitaji utumie akili nyingi kuelewa huu mstari. Unaweza ukaelewa juu juu, lakini huu umebeba maana nzito. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakaye muona Bwana asipokuwa nao. Na mstari wa 15 anatoa majibu usipotafuta kuwa na amani. Mstari wa 15 anasema mtu angalieni sana mtu asipungukiwe nini? Neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Umeshaanza kuona kwa nini? Lakini hapa nataka uelewe jambo moja. Kwa nini tunaambiwa tutafute, tena sio kirahisi, kwa bidii? Kama unafikiri kuwa na amani na watu wote ni kitu rahisi, umepotea. Na kwa nini Biblia iseme tutafute kuwa na amani na watu wote? Na ujue huwezi kuitafuta amani palipo na amani. Kama umeagizwa utafute amani, maana yake amani inatafutwa palipo na makwazo, palipo na vurugu, palipo na kukosewa. Sasa nasema kwa bidii, maana yake sio rahisi. Mtu aliyekuumiza alafu tafute amani naye, sio kitu rahisi. Mtu ambaye amekukosea kabisa na amekukosea bila wewe kukosea chochote, alafu bado Biblia inakuagiza utafute kuwa na amani. Unajua maana ya sentensi hii? Jitahidi kuondoa kisirani ndani yako, ndio utapata nafasi ya kuwa na amani na watu. Kwa sababu ngoja nikwambie ukweli. Kwa nini tunafundisha haya masomo? Jana nimekwambia moja ya kitu ambacho kinatufanya tukufundishe kuondoa hicho kisirani mlichokitajataja hapo, ili usije ukawapoteza watu muhimu sana kwenye maisha yako. Kwa nini watu muhimu sana kwenye maisha yako? Siku zote, hebu jaribu kufuatilia, asilimia kubwa watu muhimu kwenye maisha yetu ni wasumbufu. Kwa sababu wewe umewahi kujiuliza kwa nini minara ya simu inajengwa mlimani? Mnaelewa minara hii ya Safaricom, Airtel, nini nini? Umewahi kuona umejengwa bondeni? Mahali ambapo watafikisha vyuma haraka, kila kitu haraka. Uliwahi kuona inajengwa hapo? Kwa nini wanatafuta matatizo ya kukwea milima? Kule ndiko iliko network. Huko kwenye matatizo huko. Huko kwenye kunyenyua mavyuma yanawatesa. Huko ambako wana risk maisha yao, wanachokitafuta ni nini? Network. Sasa leo nataka nifungue kichwa chako. Watu wote walio na network yako ni wasumbufu. Yaani watu wote muhimu sana kwenye maisha yako ni nani? Usinibishie, wewe fanya utafiti kwenye maisha ya kawaida tu. Wamama wengi ambao wanazaa vizuri, wanazaa zaa zaa, ni wasumbufu sana kwa waume zao. Sasa unachagua kimoja, uendelee kukaa na kamama kasumbufu kakuletea watoto. Hebu waulize wamama, wanaume wengi wenye hela, wenye kutimiza matakwa yao hawajui kuongea mdomoni.
Wana maneno mengi ya mauzi. Yaani hata akikupa kitu anakusimanga. Mnaelewa kusimanga? Kula kwenu hamkuzoea kula vitu kama hivi. Vaa, hukuzoea magauni ya maana kama haya. We, funga mlango polepole. Hiyo ni gari, usifikiri mlango wa mabanzi wa mbao rejected. Sijui fanya hiki. Ana maneno mengi lakini ana hela. Sasa una maamuzi yako. Katafute mpole hana hela, au uishi na huyu mwenye maneno ya ajabu ajabu ufaidi. Wamama hai, utachagua yupi? Kwa sababu niliwahi kuambia matusi ya mwenye hela hayaumi sana. Kwa sababu anakutukana amekununulia gari, amekutukana na kupeleka shopping, anakutukana na kupeleka Dubai, mnazunguka mnarudi, anakutukana lakini una enjoy pesa zake kuliko huyu anayekupamba pamba, honey baby, mnasukumana na sukuma toka Januari mpaka Disemba. Wangapi wananielewa kitu nasema? Sasa ukiwa na kisirani, kuna vitu vya msingi utavikosa, kwa sababu wale ambao watakufikisha mahali kwenye hatima yako, usifikirie watakuwa watu wema sana, ni wasumbufu, lakini ndani ya hao wasumbufu kuna asali. Huwezi kuipata asali kutoka kwa inzi ambaye hang'ati wala hana nunu, yani hawezi kukuharibu. Unaweza ukapata asali kwa inzi. Asali inapatikana wapi? Nyuki ni wa rahisi. Vitu vyote vizuri na vitamu vinapatikana kwa shida. Ndio maana unairamba asali, lakini kuna mtu ametoka na manundu. Mnaelewa manundu? Kwa sababu ya kuitafuta hiyo asali. Asali haitengenezwi na inzi ambao hawang'ati. Siku zote watu muhimu kwako ni wale ambao watakuumiza umiza, watakusumbua sumbua, watakuwa na lugha za mauzi, watakuwa na nini, lakini ondoa kisilani ule mema yao. Sasa hivi ninavyoongea, kuna watu umewadiriti, umewablock. Lakini kitu ambacho napaswa kuelewa, mimi kazi yangu ni kufungua kichwa chako, na hapa kitafunguka mpaka Jumapili. Kama hakijafunguka umerogwa. Yaani hapa mimi nataka nishughulike na kichwa chako. Ngoja nikwambie ukweli. Niliwaambia wakati naanza, kabla haujazaliwa Mungu alikuandalia watu wa kutimiza yale inayopaswa kuyafikia kabla hujatokea. Maana wewe tunayekuona hapa ni zao la pili, yaani ulikuweko mahali alafu katokea. Si Biblia anamwambia Yeremia, kabla hujawekwa kwenye tumbo la mama yako nalifanyaje? Sasa alimjuaje kama hakuwepo? Muulize jirani yako, una miaka mingapi? Akikutajia muulize ipi? Kwa sababu wewe umeishi mara mbili, uliishi katika ulimwengu wa roho na sasa. Akikwambia na 40, ajumulishe na ile aliyokuweko ulimwengu wa roho. Maana ulikuweko mahali. Tena Mungu anasema kabisa ulikuwepo, alikujua, alikutakasa, mpaka alikutangaza kuwa nabii wa mataifa. Maana yake katika ulimwengu wa roho ulikuweko. Sema bahati mbaya, yule aliyekuwa ulimwengu wa roho alikuwa mtakatifu, alitakaswa, alikuwa sawa. Sasa wewe tunayekuona ndio tunajiuliza ulibadilikia wapi? Muulize jirani yako, wewe ndio yule aliyekuwa ulimwengu wa roho au hata wewe mwenyewe unajiuliza kwamba mimi sijui nimechanganywaje. Yule aliyekuwa ulimwengu wa roho alikuwa mtakatifu, alitakaswa, Biblia imesema. Alioshwa, aliwekwa kuwa nabii, alipewa na wajibu. Sasa wewe tunaye kuona, yani badala ya kutumika unauza chang'aa. Ndio tunauliza hivi, ndio wewe ulikuwa kwenye ulimwengu wa roho au hiki kiumbe kingine kabisa? Sasa kabla hujatokea katika ulimwengu huu, Mungu alisha kuandalia watu. Jana nimekuambia alikuandalia mama na baba wa kukutoa.
Alikuandalia mkunga wa kusaidiana nao, madaktari wa kukutibu, sijui wa nini wa nini, alikuandalia watu wengi. Alafu ngoja nikwambie neno ambalo inawezekana sijui kama mnaelewa kitu kinaitwa sipana. Mnaelewa sipana? Wale ambao mnatumia baiskeli, pikipiki, magari, kuna kitu kinaitwa sipana, na kila sipana ina namba. Kuna sipana namba 12, kuna namba 6, kuna 20 na ngapi, kuna ngapi. Sasa kwa taarifa yako, kuna watu Mungu amewaandaa wawe sipana yako. Ukiwapoteza hiyo sipana utakuwa unateseka. Umewahi kuona kuna mtu unambroko kwamba kuanzia leo mimi sitawasiliana naye, mimi kuanzia leo basi, lakini kumbe ndio sipana yako ya nati. Mnaelewa nati? Una nati nyingi kwenye mwili wako. Sasa hizo nati kwenye maisha yako zina spana zake, na kila spana imeshikwa na mtu. Sasa unapombroko, umebroko nini? Spana. Nati yako imeregea, wa kufunga hayupo. Umewahi kuona kuna wakati unabanwa na jambo fulani, lakini unagundua ambaye angepaswa kukusaidia umevunja mahusiano naye, ndio unabaki tu yani sijui nikimuita atanielewa, maana hapa yeye ndiye anafiti hapa. Kuna mchungaji mmoja alinialika, nikamwambia nimebanwa, kipindi hicho niko chuoni, tukawa na mitihani wiki hiyo. Nikamwambia bwana, niko na mitihani. Akasema, yani mitihani na kazi ya Mungu? Nikamwambia baba, kila kitu kina wakati wake. Huu ni wakati wa mitihani. Nimefanya masomo yote mwaka mzima, hii ndio tunamaliza. Maana yake nisipofanya itabidi nirudie mwaka. Hizo hela utanilipia kweli? Mikutano utaandaa. Nikifanya mikutano mitihani si nitakuja nifanye? Akasema kuanzia leo hutakanyaga kwenye madhabahu yangu mpaka labda nife. Mimi nilijua tu ni kisirani tu. Kisirani kimemshika. Nikamwambia, nikamjibu tu kwa upole, nakushukuru kwa sababu umenipunguzia foleni, kwa sababu watu wanaonitafuta ni wengi sana. Kwa hiyo nikikosa kwako nitapata kwa mchungaji mwingine. Kwa hiyo uwe na amani. Akakata simu. Akakaa. Sasa siku moja Wakristo wanamwambia mkutano huu unamhitaji Mgogo. Na Wakristo hakuwaambia kama amewaambia Mgogo hata kanyaga hapa. Akabaki, Mgogo ana ratiba nyingi. Ongea naye. Sasa, Mgogo ana ratiba nyingi. Mwisho wa Kristo akasema ngoja sisi tuongee naye. Achana naye, acha. Wahubiri ni wengi. Akaenda kumba na nitamani, lakini yale maneno yamejenga ukuta. Kuubomoa ni yeye. Mgogo yuko available. Amemaliza masomo, yuko free. Lakini unampataje? Uliweka nini? Ukuta. Siku moja Wakristo wake wakanipigia, nikamwambia mimi nina nafasi, ongea na pastor, nyie hamwezi kunialika, mwenye kanisa ni pastor. Sisi ni idara ya vijana, tumemuomba amesema sawa. Atamke yeye kwa sababu nilikuwa najua. Mwisho akanipigia, mchungaji, sisi ni binadamu. Nikasema ni kweli, nikamalizia kabla hajaendelea, nikasema kweli kabisa si binadamu, kuna wakati tunakosea, kuna wakati tunatamka matamko kwa sababu ya hasira, lakini tunapaswa kusameheana. Akasema ya ndio, yani siku ile nilitamka ilikuwa hasira tu pastor, unajua tunakupenda, tukikukosa mioyo inaumia, ndio maana nilitamka. Ambia nilikusamehe siku ile ile, nilijua tu makasiriko tu. Sasa uje baba, akasema nakuja, nikaenda. Unajua umepoteza watu muhimu kwa sababu ya kisirani. Jana hapa nimegusia kidogo, kuna wadada mnateseka na watoto ambao hukupaswa kuteseka. Kijana mlieruka wote sarakasi yupo, na matokeo ya sarakasi yakatokea. Alafu ulipomwambia baby, tayari nini, niko na boo, hiyo sina uhakika kama ni yangu, sini nini, malaya wewe, sine. Akaenda kwa sababu ya hasira.
Na wewe ukasema sawa, kwa sababu amenisema hivi, kama atakuja kumuona mtoto, ukakoti na vifungu vya Biblia, Israeli na aseme sasa. Na katoto kakazaliwa. Alafu shetani alivyomjinga, tutoto twa uwizi, yaani kana kwa copyright. Nilikuwa nawaambia, tulikuwa na semina jana na mtumishi wa Mungu. Nikasema wanaume tuwaheshimu wake zetu, tuwaheshimu sana. Kwa sababu hawa wamama ni mashini za ajabu sana. Anaweza kakuzaa wewe mara ya pili. Mama hatari hawa. Ni mashini za photocopy hawa. Yaani naweza ukajikuta tu amekuzaa tena umetokea. Paku na kaangalia katoto, huyu si mimi huyu. Mama amekuzaa mara ya pili. Wa mama shikamo. Wa mama haleluya, wa mama. Hey. Mungu aendelee kuwapa ofa ya kuishi miaka mingi. Wakati mwingine tunawakosea kwa niaba ya wanaume, na tubu, mtusamee. Hatujui value, thamani mlionayo. Mama na kuzaa tena unatokea. Paka hata watu hawahitaji hata kusema mtoto wa nani, maana ameshakuzaa tayari. Unatembea in the second. Hai, mama hatari kabisa. Sasa ako katoto mama anakazaa kanakuwa wewe kabisa. Alafu watu wanakuletea taarifa, we ile mimba ulikataa, kaombe tu msamaha. Kwa nini? Yule mdada amekuzaa mara ya pili. Ni wewe, ni wewe kabisa. Mwanaume anakuja anaangalia, hey, ni yeye, nisamee, nisamee shetani. Sasa hapana, mimi nilisema sikusamehi. Anajaribu kubembeleza, toka, toka. Unaamua kukopa na jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, toka. Hicho kisirani kitakuponza. Hicho kisirani hakitakusaidia. Mtoto amezaliwa tayari, anahitaji huduma. Alipokuwa tumboni ilikuwa kazi yako kumlisha kila kitu, kumlaza. Akitoka sio wa kwako, mtafute mliyecheza wote sarakasi. Kwa sababu ukizira, maana wengine mko hapa hata hivi naongea umeshanichukia tayari. Lakini unanichukia, unanionea kwenye sarakasi sikuwepo, mimi sikuwa mwalimu wenu. Mimi najaribu tu kukuweka sawa. Maana wengine umesha ni broko tayari kwamba hata mahubiri yako sitasikiliza, umekanyaga sio penyewe. No, Mungu amenituma nikuondoe kwenye hicho kifungo. Hicho ni kifungo, ingawa wewe unakisifia, unajitia ujasiri, I don't care, mimi sitashindwa. Mwongo, ulishaferi. Mtoto ulipewa na mwingine, unasumbua wanaume wengine. Sasa hujaferi namna gani? Ulishaferi. Kwa sababu unaanza kuomba wanaume, nisaidie mtoto anaumwa. We, kwani baba yake, hey, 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 ukimtaja huyo, ukimtaja huyo. Sasa unaniomba mimi nikusaidie wakati mwanaume mwenzangu mwenye hiyo majukumu yupo, hajafa. Unasema yule nilishambroko kabisa. Yule hata sitaki, mkiniona naye mniite mbwa. Wewe ulikuwa mbwa tayari, ulipozaa naye bila utaratibu, tayari ulikuwa mbwa tayari. Sasa tukuite mbwa mara ngapi? Kwani ulipozaa naye ulikuwa umefunga ndoa? Si mlikutana barabarani humo mbwa mbili ndio mkazaa huyo mtoto. Sasa tunasema mniite mbwa, tukuite mara ngapi? Mahubiri yangu yana mauzi, uvumilie tu. Yaani ukiamua kuja kumsikiliza Mgogo, Mungu akupe neema, ondoa kisirani. Kwa sababu mimi ndio mhubiri nimepewa leseni ya kuongea maneno ambayo hawa mababa askofu hawezi kuongea. Kwa status yao wanapaswa kuwa selective. Yao ukimsimamisha kama mzee hapa, unafikia tuongea haya. Anasema tu wanangu, Punguza kisirani, lea mtoto na mwenzako. Kukataa sio fair, unamnyima haki mtoto kulelewa na baba yake. Hayo ndio maneno ya mabishop. Mimi nakutandika mpaka kichwa kikae sawa, kwa sababu kuna vichwa ukihubiri ni polite way haviwezi kuelewa. Kijana wangu, mtoto wangu mmoja aliwahi kuniuliza, baba, ukienda kuhubiri nchi zingine unakuwa mstaarabu kidogo, why ukiwa Kenya una mahubiri makali, misemo mikali? Nikamwambia mwanangu, ni vile hujafika Kenya, ujui vichwa vya Wakenya. Vichwa vya Wakenya sio vya kuviletea story. Hivi ni vichwa, yani elimu ya mwisho kwa Mkenya ni digrii ya kwanza. Yani hiyo ndio kaferi. Sasa unazungumza na watu wenye PhD, doctors, manini, na hata wale ambao hawakwenda shule. Kuzaliwa Kenya ni form 6. Kuzaliwa Kenya sio mchezo. Yaani hata katoto ka mitani huwezi kukaendesha hivi. Hivi vichwa vimeshindikana. Nikamwambia ndio maana mahubiri ya Kenya lazima yawe tofauti. Lazima yaende na vichwa vyao. Unapiga mpaka wanasema hatukualiki tena. Ndio wanaelewa. Yaani mahubiri haya ambayo yamekaa mkao hata wakukunyima kualikwa tena. Wewe unafikiri nitarudi tena huko Maua? Wauliza hao wachungaji, yani hapo walipo wananiombea sana. Wanasema kumfukuza hatuwezi, tumewalika wenyewe. Mungu tu tusaidie tufike Jumapili salama. Nilienda mahali nilihubiri, wakasema hata nauli hatukupi. Nikamwambia mnafikiri mimi nasafiri kijinga? Mimi najua mahubiri yangu, najipangaga. Wauliza hao wachungaji kama walinitumia nauli ya kuja hapa. Eti mlituma nauli? Nimefikaje sasa? Niko vizuri. Sitakagi nalawama na mtu. Nataka nikikunyosha nisikumbuke nauli yako. Kwa sababu tayari nilikuja nayo, na hata msiponipa ya kurudi niko vizuri pastor. Niko vizuri. Amen. Sasa wewe umezaa, alafu uliyezaa naye unasema mimi huyu kwa sababu alikataa mimba, kwa hiyo hata mtoto nani. We dada, acha kisirani. Ngoja nikwambie, utaingia hasara. Utamlea mtoto wako kwa kuombaomba kaka zako, baba zako, sijui shangazi nani. Wamlee mtoto. Akifika umri fulani, vichwa vya Wakenya, katatafuta baba yake. Katatafuta. Mimi ndio nakwambia ukweli. Katafika mahali katasema, mama, dad, where is my dad? Oh, alikufa. Mlizika wapi? Ndio nikaone ile kaburi ya baba. Nitakupeleka. Na. Kanaanza kufanya research. Vitoto vya Kenya kikizaliwa tu kina miaka 3 ni degree researcher. Kanaanza kuuliza. Eti baba yangu kanauliza watu. Sasa baba yako. Unajua watu watakunyima hela, sio information. Taarifa utapewa zote. Madamu hazihusu pesa zao, watakupa taarifa zote. Wanamwambia unatafuta babako. Mbona yupo? Wapi? Kula nalima miraa. Yuko Maua huko. Kweli? Yuko. Siku moja utasafiri, utakacha katoto, katawaomba. Sasa nipelekeni kwa dadi. Sasa twende. Wanakapeleka. Wewe ndio mtoto wako huyu.
Hey, kweli ni yeye. Oh, my son, oh my daughter. Anakakumbatia, anakapeleka kununua nguo, anakapeleka kanakula chips nini. Jioni kanarudi na begi. Umepata wapi nguo? My dad. Unauliza umefikaje? Hasa nimempata. Sasa unizuii, nitakuwa naenda, nitakuwa naye. Ulizuia baba yake asimulee, anampata sasa wa bure ambaye umeteseka wewe, alafu anaanza ati kuna nini? Kuna mwanamke ambaye naongea naye hapa, upo hata macho yako yanajulisha. Hebu angalia your neighbor, angalia macho yake, utayaona tu amekosa amani, anatamani ardhi pasuke azame. Mimi nataka nikwambie, siku ya Monday tukimaliza mkutano hapa Sunday, Monday peleka mtoto kwa mwenyewe akasalimie baba yake, anunulie nguo, aanze kulipa school fees, asomeshe mtoto wake, kwa sababu mtoto hakujileta peke yake duniani. Why umkoseshe mtoto raha ya kuishi na baba yake? Madhambi mlifanya nyie, msimuhusishe mtoto. Kama mlitukana nyie, mkavunja kataana nyie, kwa nini mnamhusisha mtoto kwenye laana zenu? Katoto ni kama malaika, hakakupanga kuzaliwa hapo. Mungu hata angekazaa kupitia watu wengine. Haraka zenu mkakaleta duniani, alafu leo mnakanyima kalelewe na upande mmoja. That's not fair. Mulee mtoto peke yako kama baba yake amemkataa katakata. Hata baada ya kuzaliwa amemkataa, nini amemkataa, sawa. Hatukatai. Wewe tunakuita shujaa, umebeba mzigo wa mwanaume mzembe aliyekataa responsibility za kulea watoto wake. Si wako wanaume wazembe? Na wengine mko hapa mnaniangalia. Vile askofu yupo. Kwa sababu nilitaka kusema shame on you, lakini hiyo acha tu niachane nayo. Kwa sababu mwanaume mzima kabisa unakataa. Mimi nawaambiaga wanaume hakuna dhambi nyeusi kama kukataa damu yako. Yaani wewe binti uliyezaa naye tunamuita maraya, sijui nini. Wewe tunakuita Mtakatifu Paulo. Unaonekana wa maana kanisani, unapewa wewe ndio protocol, wewe ndio mpiga vyombo, wewe ndio mwimbaji, wewe ndio sijui nani mzee wa kanisa chache. Wakati umekataa mtoto, huna hata aibu. Unakuja kanisani, baba, baba yupi wewe watoto wako umewakataa? Na wewe nakutuma Mande uende ukatafute watoto wako. Msikazana hapa, navunja nguvu za giza, navunja Unavunjaje nguvu za giza wakati wewe ndio nguvu za giza? Unavunjaje familia yako? Unasimamaje hapa Meru na wewe ni Meru, alafu unasema na wavunja wa Meru wakati na wewe ni Meru? Unavunja familia yako. Unavunjaje nguvu za giza wakati ni wenzako? Paka shetani anasema hey, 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 usinivunje, wewe ni mwenzangu, tuko chama kimoja. Amen. Mande kafanye nini? Katafute mtoto. Mwangalie mwanaume uliyekaa naye karibu, soma body language kwenye macho yake. Yaani kuna wanaume ukimwangalia tu huyo akikusanya watoto wake anaanzisha kindergarten, anaanzisha shule akikusanya watoto wake, lakini amenyamaza kimya kama vile sio mharibifu. Kumbe ameharibu environment mahali na mahali. Kawacha watoto watu wanateseka kule, wanalea kwa tabu, alafu yeye tuko naye kanisani na anaimba. Hello. Hallelujah. Si mlikuwa mnasikiliza kwenye mitandao eh? Sasa nimewafuata sasa. Nimewafuata hapa hapa.
Ili tuonane live. Kuna wengine wanasema hey, kesho sitakuwepo. Wewe si nimemalizana na wewe. We tayari dozi yako ime. Unajua ndio maana Bishop, usione kama vile tunakuwa wakali sana. Kuna watu tunawapata kwa bahati. Kwa hiyo ukimpata malizana naye. Sio kila wagonjwa wa kumwandikia dozi kwamba sijui moja asubuhi, nyingine mchana, nyingine jioni. Kuna watu ambao hawawezi kumaliza dozi. Kwa hiyo unachofanya, unatafuta bomba kubwa la kuchomea ng'ombe. Unaweka hiyo dozi asubuhi na mchana na jioni, unadunga yeye, hata kama hataonekana wiki zima, hii dozi inaenda kushughulika naye. Mwangalie jirani yako, mwambie tusipokuona kesho tutajua umeenda kutafuta watoto. Kwa hiyo tunahubiri ili kisirani kisikupotezee watu muhimu ambao ni helper wa kukufikisha. Yes. Sasa kisirani kimekupotezea watu. Lakini pia tunahubiri mafundisho haya kwa sababu ya pili, ya kusaidie kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu. Kiumbe kinaitwa binadamu sio kiumbe rahisi kukaa nacho. Wanaweza kukuua kwa stress, wakakuraza njaa, wakakukosesha usingizi. Na bahati mbaya wao wanakuraza njaa, alafu wao wanakula. Wanakosa usingizi, wao wanangorota ka generator kanisa. Wao wanakufa, yani wanakupa stress. Sasa haya mafundisho yanakiandaa kichwa chako kiweze kuhimili kichwa cha Tanzania, kusimama imara unapoishi na viumbe hao. Mwangalie kwanza sura ya jirani yako. Hiyo kiumbe ni rahisi kukaa nacho? Wewe unafikiri Biblia inasema tutafutwa machozi uliolizwa na nani? Sina hicho kiumbe hicho. Utapewa pole kwa sababu gani? Si kiumbe kilikuchosha. Sio rahisi. Kama Mungu aliyewaumba anawaandalia jehanamu. Aliyewaumba, yani kwa hasira. Nafikiri ni kitu rahisi? Nilikuwa nawaambia wenzenu huko Nairobi, nasema Ruto ili akae na wewe ametafuta bajeti ya tear gas, virungu, mabomu, police station, prison, sijui wanajeshi sijui wa aina gani, wanajeshi wa aina gani, wapambane na wewe unyoke, ili Ruto achukue kodi yake afanye maendeleo. Sasa Ruto ana control huyo jirani yako kwa majeshi. Ndio leo tuko naye hapa, yuko salama kwa majeshi. Alafu wewe unaishi na hicho kiumbe, huna jeshi, huna tear gas, huna mabomu, huna police station, sijui huna prison. Alafu nakaa nacho kutoka Januari mpaka Disemba. Hebu piga kifua, sema I'm genius. Maana unakaa na kiumbe huwezi kuishi nacho kirahisi. Alafu mimi niko hapa nafungua kichwa chako ili uwe na uwezo wa kuishi na hao watu. Na moja ya kitu kitakachokusaidia ni kuondoa kisirani. Kwa sababu watakuvuruga. Watakuvuruga. Watakuvuruga kwa sababu ya kwanza, kwa nini binadamu watakuvuruga? Nilikuwa nawaambia wenzenu huko, binadamu ndio kiumbe pekee duniani hakijawahi kuwa serious na hakitakaa kiwe serious mpaka Yesu atarudi kuja kutuchukua. Unafikiri binadamu kuna kipindi atakuwa serious? Unajua kinachokutesa, uko serious katikati ya watu ambao hawako serious. Ndio maana wakati wote wamekaa kusurprise. Haya. Kwa sababu kuna vitu ulifikiri watavifanya, kwa taarifa yako watafanya kwa muda wao na wakipenda. Hao ndio viumbe tunaishi nao. We hujaona mke wako unaishi naye? Unafikiri wanawake kuna kipindi atakuwa serious? Unajichosha.
Kuna kipindi utamletea nguo nzuri kabisa, baby, surprise, anaichukua anasema, hii nguo nayo na mama pasta na kwa sasa zitakuwa kama uniform. Anyway, zawadi haikataliwi, anaitupa hapo. Ulitegemea atapokea kwa kushangilia? Wala. Sasa kama ni mtu wa makasiriko, unasema simnunulii tena. No, songa mbele. Hii ndio kiumbe umechagua kuishi nacho. Unasema sasa ngoja nimletee ambayo hajavaa mtu, yeye ndo atakuwa wa kwanza. Baby, surprise. Anachukua, anasema kuna mtu umemuona amevaa kama hii. Unasema wewe ndio wa kwanza. Sasa ukiona hakuna mtu amevaa hiyo nguo, sio yenyewe, sio nzuri. Ulimletea waliovaa akaikataa, ukamletea ambayo watakuwa wa kwanza ameikataa. Sasa si unaweza ukazira? No, endelea kukiletea, kwa sababu ili ujue hakiko serious, anaikataa, anaisema vibaya, alafu ndio anaivaa mara kwa mara, mara kwa mara. Hujawahi kuona mama unaishi na mwanaume unafikiri kuna mwanaume atakuwa serious? Wanaume hatujawahi kuwa serious. Ukiwa serious na sisi utateseka. Sisi ni watu simple sana. Kaa na sisi ukiwa flexible. Ukisema nataka husband material awe hivi awe hivi, huyu unayemtaka unaumba wewe, lakini sisi tuliumbwa na mtu mwingine. Hujawahi kuona kuna wakati baba unampikia chakula, umeteseka kutoka saa 11 mpaka saa 1 saa 2, unamletea mezani, hana habari. Baby, chakula tayari. Sawa, chakula kinapoa. Nakuja, mbona unanilazimisha? Yaani umepambana kwa ajili yake, alafu yeye hata ajali. Unaenda kumnyenyua pale kwa sofa, tuende. Anafika hapo anaanza kukosoa chakula, hata shukrani hamuna. Yaani mpaka unawaza, ningetumia lugha lakini sio nzuri. Yaani nilitaka kusema kitu ambacho sitasema. Nilitaka kusema yani mpaka unasema si bora ningepikia nguruwe ingenishukuru kuliko kupikia hii kiumbe. Sasa hiyo lugha sio nzuri, sitaisema. Kwa sababu nguruwe ukimpelekea nani, si anashukuru baba, anasema mm. Lakini yeye yuko hapo hata shukurani, anakosoa tu chumvi, anakitukana chakula, alafu anakula sahani yote. Unajiuliza, umemaliza kutukana, umemaliza na kula. Mama, usipaniki wala usikate tamaa. Nawisha hiyo kitu yako hiyo, nawisha hiyo mwanaume yako, inawe ipanguse na mgongoni, sema asante kwa kula. Kesho ipikie tena, kwa sababu ukiwa mtu wa kupaniki unaweza ukasema sipiki kwa sababu hana shukurani. Wewe nani alikwambia viumbe vina shukurani? Mungu mwenyewe angekuwa na hasira na kisirani, kuna vitu asingefanya. Inashuka mvua, inashuka jua kali, inakuja joto kali, inakuja sijui baridi, lakini Mungu anatusikia. Mungu yeye anashusha mvua tu, inakunyeshea. Unasema baridi ndio hilo, katafute jaketi. Yaani yeye anavipanga vitu kwa muda wake na anavifanya sio kwa sababu sisi tumetaka, yeye amepanga kwenye ratiba. Unanielewa? Wachungaji, si mmewahi kuona unaandaa mahubiri, unahubiri masaa mawili, unataka uwalizike, wanakuambia pastor, unahubiri kama vile kanisa linahama. Hubiri polepole, sisi tupo, hatuendi mahali. Tuhubirie dakika ngapi, tena ngapi? Masaa mawili unafikiri ndio utamaliza dhambi kwa siku moja? Pastor. Hey, unasema ngoja leo nihubiri 15. Hubiri 15 tusimame. Unaona sasa mapasta ambao hawajiandai. Sasa kama alikuwa hajajiandaa, si angempa mtu mwingine kuliko kutupigia kelele dakika 15. Sasa unajiuliza hivi viumbe vinataka nini? Kwa ndio maana kuna wakati tunapiga masaa mawili, kuna wakati tunapiga dakika 10, kuna wakati tunapiga kwa sababu mwenyewe wenyewe hamueleweki.
Wangapi wanasema Mungu niondolee kisirani? Akuondolee nini? Kisirani, kwa sababu utapoteza watu muhimu katika maisha yako. Utaferi kuishi na viumbe vinaitwa binadamu. Kesho nitakufafanulia kwa nini watu wako na kisirani. Sisemi kwa nini uko na kisirani, kwa sababu utapata kisirani tena. Nasema watu. Kwa nini watu wako na nini? Na kisirani. Uzione sababu. Nitaeleza sababu kama 5 6 hivi. Kwa nini watu wako nani? Na kisirani. Kwa sababu kisirani kinatengenezwa. Kuna tabia, kuna attitude fulani zikikaa ndani ya mtu zinamfanya awe na kisirani. Unanisikia? Unajua, sijui kama mnanielewa. Wakati mwingine nasema Mungu, hivi hivi viumbe unanipa masomo, wanaelewa, lakini mimi natamani ukae kwenye familia yako kwa amani. Nataka uenjoy, kwa sababu hakuna mtu anaanzisha familia ya mateso. Kwamba mimi naamua kuanzisha familia nikateseke. Kila mtu anawish kuwa na familia ambayo atakuwa na amani. Na kuna vitu ambavyo mimi vinatesa nafsi yangu. Napoona watu wengine mlianza maisha ya chini kabisa. Mlikuwa hamna hata kitanda, hata godoro. Mkapendana hivyo. Unajua upendo ni maji ya mvua. Maji ya mvua yanazoa na magogo, utafikiri anaenda kupikia. Maji ya mvua yanazoa tu miti, zoa tu vitu, inabeba na miwa ya watu, na vitu gani, utafikiri inakula, uharibifu tu. Sasa upendo una nguvu ya kubeba yeyote. Ndio maana unaweza ukashangaa tajiri kaoa maskini, maskini kaolewa na tajiri. Kwa sababu upendo hauna macho. Upendo unabeba tu. Sasa kuna watu mlibebana, mlikuwa chini sana. Mkapanda panda mkapata kagodoro. Mkapanda panda mkapata kakitanda. Mkapanda panda mkapata tuviti. Mkapanda panda mkapata tusahani na tuvyombo na tunini. Na Mungu hasemi hawa ni maskini siwape watoto. Watoto wakawa wanatoka. Wanakulia mazingira ya shida na tabu, mnaenda. Mnaomba Mungu, mnakuja kwenye makanisa, mnapewa matamko, Mungu akufungulie milango, Mungu akuonekanie, Mungu. Unasema I receive papa, mkareceive kweli baraka zikaenda, mkaanza kuanzisha tuduka tudogo, mkaenda mkawa na duka, mkaenda. Mlipopata mafanikio ndio kisirani kilipata nafasi. Ulitegemea sasa muenjoy, ulitegemea sasa mfurahie, ulitegemea sasa mseme asante Mungu, sasa ni wakati wa kula matunda ya baraka ulizotupa. Ndio watu wana separate, ndio watu wanaachana, wanaenda mahakamani kushitaki, tugawane, mna nini, nyumba, magari, mashamba. Unajiuliza, vyote hivi Mungu aliwapa ili kuboresha upendo wenu, ndio vimewaondoa kabisa. Siku moja mama mmoja akasema, Pastor, naomba uombe kwa ajili ya mume wangu. Nikasema abarikiwe. Akasema abarikiwe? Abarikiwe kwenda wapi? Nikasema kwa hiyo unataka niombeje? Akasema wachungaji walisema mpaka kifo kitakapotutenga. Lakini nikimwangalia mwenzangu sio wa kufa leo, ana afya. Sasa mimi nitateseka mpaka lini? Omba maombi, arrest in peace, ili mimi nipumzike. Nikamwambia mama, mimi nimesoma Revelation, Ufunuo. Ufunuo anasema andika, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya nini? Ya tabu zao. Nikasema kama na wewe uko kwenye tabu, unaonaje uungane na hawa? Kwa sababu mimi sina miujiza kama ya watumishi wa Mungu hawa. Mimi nikiomba mtu akiwa hapa ndio Mungu anajibu on the spot. Hasa nikuwekee wewe mikono, wewe ndio urest in peace. Akasema hey, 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 mimi hapana, muombe yeye. Yaani yeye bado anataka ugali wa maua, ila wenzake wahame. Lakini Kabla hujalitafakari wazo lake bovu, yatafakari pia na mateso yake, kwa sababu mpaka amewaza hivyo, kaumizwa sana, kateswa sana, ndio kisirani kikafanyaje? Kikainuka, anaombea mume wake afanyeje? Rest in peace. Ndio maana nawaambiaga watu, ukisikia mke wako anasema naenda kwenye maombi, naenda kwa mtume, naenda kwa nabii, naenda kwa, angaliaga na vibegi vyao, amebeba nini? Utaikuta picha yako, shati lako, trouser yako, simu yako, anaipeleka huko. Sio ukaombewe mema, ni kukurestisha. Ujaona kamama kanakaa kanisani kana unajuza hii ngumi anapigwa nani? Tusimame. Haleluya. Namna ya kuondoa nini? Kisirani, kwa sababu kuna madhara kuishi na mtu mwenye kisirani. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, kamstari ketu ambako inabidi uondoke nako, na huo utakatifu ambao hapana mtu atamuona Mungu asipokuwa nao. Amani inatafutwa mahali penye maumivu, na huo utakatifu hauwezi kupatikana kwa kuwa na kisirani namna hiyo. Tutafafanua mengine kesho.